Tunaarifiwa sasa hivi kwamba kizaazaa kimeripotiwa katika kaunti ya Kisumu ambapo wahudumu wa magari ya umma wamekaidi agizo la kaunti kuwataka kuhama hadi kwenye steni ya Kisumu. Aidha, ilani hiyo iliyochapishwa Jumamosi na usimamizi wa jiji la Kisumu iliagiza kuwa magari yote yanayoegeshwa kando ya barabara kuu ya Kisumu kuelekea Nairobi yatafute sehemu ndani ya steni ya Kisumu kuanzia leo siku ya Jumatatu, la sivyo magari hayo yatazuiliwa. Hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu Laura Otieno atuarifu zaidi kuhusiana na hali ilivyo.
Naam, Nimrod, kwa sasa tupo katika steni ya Palmas ambapo ni mojawapo ya steni tano ambazo zilibatilishwa hapo jana kulingana na ilani ambayo ilichapishwa na usimamizi wa jiji la Kisumu ambayo ilisema kuwa ipo katika mikakati ya kuimarisha sekta ya uchukuzi katika jiji hili, lakini ni jambo ambalo limezua tumbo joto, manake kwa upande mmoja wahudumu wa gari za umma wanasema kuwa hawakuhusishwa katika kuchapishwa kwa notisi hiyo, na basi wamesema kuwa wanakaidi amri hiyo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna tuktuk nyingi ambazo hazipaswi kuwa hapa kulingana na notisi hiyo, lakini wahudumu hao wanasema kuwa hawabanduki kamwe hadi wakati ambapo msimamizi wa jiji la Kisumu Abala Wanga atakuja na kuzungumza nao moja kwa moja. Basi nizungumze na baadhi ya wahudumu hao. Anza na jina, mwenyekiti, anza na jina kisha unaambie ni kwa nini kufikia sasa mmekaidi amri hiyo iliyotolewa jana.
Mimi kwa jina naitwa Christine Onyango Wara. Kwa sababu venye tuliongea jana, hatutoki hapa. Hiyo amri ya Abala Wanga hatujui. Cause mtu hawezi amka asubuhi na kuje na barua anatuambia hatutoki hapa. Anatuambia tuende kwa saa kwingine pale stage. Hiyo ndio venye tuliongea jana. Hatutatoka hapa. Labda yeye mwenyewe akuje atuambie mahali penye tunaenda. Sisi hatulipi Kibutko ushuru. Tunalipa county government ushuru. Kama kuna issue county government wakuje, Abala Wanga kuje atuongee na sisi. Hapa kwa tu kuna chairman wetu wa Kisumu County Tuk Association. Ajui chochote na hizi ongea saa hizi kwa sababu kuna hasira mingi akaongea hii kitu inakuwa imeharibika. Tuktuk ungeona tuktuk hapa tukauka barabarani, lakini tumesimama hapa juu ya chairman wetu ametuambia tusimame hapa tungoje huyu Abala Wanga kuja tutoe hapa kama kuna amri ya kututoa hapa.
Naam, shukran sana. Wacha pia nizungumze na huyu. Anasema kuwa kulingana na hiyo notisi walikuwa wamesema kuwa mzungumze na usimamizi wa sako ya Kibutko ili muingie katika steni kuu. Kulikuwa na mashauriano yoyote baina yenu na usimamizi wa jiji mkakubaliana kuwa jambo hili litafanyika ama ilikuwaje?
Sasa habari zenu wa Kenya, habari zenu watu wa tuktuk, mko salama? Nilikuwa nasema hivi, kwa majina naitwa kama Joas Okotha Buto. Kwetu ni Kisumu hapa, mi ni mkaaji wa hapa, mzaliwaji wa hapa. Kitu iliyoko Abala Wanga akuwe mtu mzuri. Kama wako wanataka tuktuk ingie kwa town, wakati tuktuk ilianza kukuja wangekataza hii watu wa biashara wa tuktuk, hiyo tuktuk haingekuwa sahi, ama vijana wote wangetafuta mali pa kufanya kazi. Abala Wanga kama nataka tuktuk itoke town, hao watu wa tuktuk wote akuwe na msara kwa kila mtu 100,000 100,000, waende nayo walime. Juu ukitoa mtu mahali penye customer yake iko, utapeleka ye wapi? Nilikuwa naomba hivi, Abala Wanga, wachana na watu wengi, we ni mtu moja. Tafadhali Abala Wanga, jaribu chenye unaweza fanya, uache hawa wa nini. Kama unataka Kisumu ikue safi, bomoa nyumba zote, alafu uweke kiwanja ya mpira. Asanteni.
Shukrani sana. Pengine nizungumze na mtu wa mwisho. Jumla ya wahudumu wa tuktuk ambao wapo wanafanya kazi katika eneo hili ni wangapi na ni wangapi wataathirika iwapo steni hii itafungwa?
Okay, wacha nianze na majina. Mimi ni Evans Sorinde Nyanaya, Secretary General ya Tuk Tuk Association of Kisumu County. Oh, mara ya kwanza nataka kusema nimehuzunika sana na jambo yenye nimeona Mr. Abala Wanga is doing towards the sector of tuk-tuk. Ilianza tu wakati kuna mwanzo, wakati tulikuwa tunafanya hii relocation, alianza kutuonyesha ya kwamba tuk-tuk inaenda hapa Azimio Complex. Ni kama mazoea amezoea tuk-tuk. Juu tulienda hapo, baadaye amebadilisha hapo, imekuwa ni mali ya biashara. Ni kama ametuweka mpira ya kucheza nayo. So wakati hii amri yake ya mwisho ilikuja, tumekasirika ile ya mwisho. Na tulisema tutoki hapa, tunamngoja hadi afike wapi? Afike hapa. Last time tulimngoja hapa, alituonyesha sehemu yenye alituonyesha hakuna hata hakudhibitisha ya kwamba hizo sehemu ni za tuktuk. So hatujui hiyo amri zake anatoaga wapi.
Hii barabara anataka kututoa ni ya highway authorities. Sijui yeye ni mtu wa highway authorities ama namna gani? Sehemu yenye mema, kila sehemu anatuweka sehemu yenye iko permanent. Saa hizi ametoa amri, anataka tuende tuongee na watu wa Kibutko. I'm surprised watu wa Kibutko is also an entity like Tuktuk Association of Kisumu County. Hakuna mahali yenye tunaweza share na hao mandates because we are an association. Kibutko is also another circle. Hakuna vyenye Tuktuk Association of Kisumu County itaenda kuongea na Kibutko, which is also another circle. Hiyo ni madharau ya kiwango ya juu. Hii ni sekta kivyake na hatutaki mchezo kwa hii sekta yetu.
Shukran sana. Kama unavyoona Nimrod hapo kando, nitazungumza na wengine pia baadaye kidogo, lakini pengine nionyeshe watazamaji wetu picha jinsi hali ilivyo. Ni kwamba steni hii ni mojawapo ya zile steni tano ambazo zilibatilishwa. Pia tumezunguka katika sehemu nyingine ikiwamo mzunguko wa Aga Khan na pia eneo la Dal, na tunathibitisha kuwa magari ya uchukuzi ya umma bado yako pale pale. Wamesema kuwa wanasubiri mpaka wakati ambapo msimamizi wa jiji la Kisumu ambaye ni Abala Wanga atazungumza na wao moja kwa moja. Hivyo basi tutakuwa tukiangalia jinsi hali hii itaendelea na iwapo notisi hiyo itatekelezwa kama ilivyosema ama iwapo sekta hii ya uchukuzi Nimrod itaendelea kama ilivyo sasa.